Kujua kwamba zakatul fitri ni chakula na ni kilo 2.5, ina maana kwamba haitoshelezi kutoa thamani ya chakula. Wanasema maulama, haitoshelezi kutoa thamani ya chakula. Hata ukitoa milioni 1 badala ya kilo 2.5 za mchele, ukatoa pesa milioni 1, bado hujatoa zakatul fitri, kwa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema mtu anayetoa zakatul fitri pesa haikubaliki na haitamtosheleza. Qal li'annahu mukhalifun lima amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sababu amekhalif alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Anayetoa pesa anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri yake hiyo. Pia anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, kadhalik anayetoa pesa mukhalifu li'amali sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, anakuwa amekhalif amali ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kama alivyosema Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, tulikuwa tukitoa pishi ya chakula. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim pia walikuwa wakitoa pishi ya chakula, sio pesa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nataka turudi tena kuzungumza masala yanayofungamana na kutoa pesa katika zaka, imma ni zakatul fitri au ni zile zaka nyingine, kwa sababu kuna hichi kiklip kinachozunguka hapa. Asema shekhe kama huyu ya kwamba mtu ambaye atatoa pesa kwenye zakatul fitri basi amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kauli ya hatari, kwa sababu wako masahaba waliosema yafaa kutoa zakatul fitri pesa au katika zaka nyingine, wako tabi'in waliosema yafaa, wako tabi'i tabi'in na wanavyoni mpaka wa zama zetu. Kwa hiyo haingii akilini kwamba hawa toka enzi za masahaba mpaka leo wamemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili kubwa anayotegemea ni fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen ni katika wanavyoni wa Saudia. Mwanachuoni huyu alifariki mwaka 2001, ni wajuzi, si wa kitambo, ni wajuzi juzi kabisa. Lakini kwa namna anavyomzungumza, anavyomtolea hujja, wewe waweza kudhania labda amenukuu kauli ya sahaba ama amenukuu kauli ya katika ulama usalaf waliotangulia, matabi'i tabi'i tabi'in, lakini ni mwanachuoni sio wa kitambo. Hatukatai ni mwanachuoni na ana ijtihadi, anajitahidi katika ilmu, lakini kuna kupata na kutopata. Vile vile tutapenda kunukuu fatwa za kabla ya Sheikh Ibn Uthaymeen, fatwa za ulama usalaf kama Ibn Abi Shaiba aliyefariki mwaka 235 Hijria, tuko mwaka 1446 wa Kiislamu mwaka huyu nitakayenukuu fatwa zake amefariki mwaka 235. Wako wengine waliofariki mwaka 855, wako 852, wako 729. Na nitapenda kunukuu baadhi ya fatawa au baadhi ya vitabu maalumu. Sitonukuu kila kitabu kwa sababu ni vingi sana. Lau nitaanza kunukuu hapa kutaja vitabu ambavyo kwamba vimesema yafaa kutoa pesa kwenye zakatul fitri, basi tutamaliza siku nzima, lakini nitanukuu vitabu vinne peke yake ambavyo ni vitabu vikubwa vinavyotegemewa. Kitabu cha kwanza tutanukuu ni kitabu kinachoitwa Umdatul Qari, ni sharhu ya Sahih al-Bukhari. Mtunzi wa kitabu hichi anaitwa Badruddin al-Aini. Badruddin al-Aini amefariki mwaka 855. Tuko mwaka 1446. Huyu amefariki 855, ni wa nyuma. Wa pili ambaye kwamba tamnukuu fatwa zake ni Ibn Abi Shaiba aliyefariki mwaka 235. Angalia, ni wa nyuma kabisa huyu. Alafu tutanukuu vile vile, tutamnukuu Ibn Hajar al-Asqalani aliyefariki mwaka 852. Kisha tutanukuu vile vile fatwa ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah aliyefariki mwaka 728. Hawa wanne peke yake watatutosha, lakini ni wengi. Ikiwa mtu atataka kuzidisha maalumati, nitamtajia baadhi ya vitabu akafanya bahthi zaidi. Hapa tuna kitabu kinachoitwa Fathul Bari ambayo ni sharh ya Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari ni kitabu cha hadithi kinachotegemewa baada ya Qur'ani. Hakuna kitabu cha hadithi kinachotegemewa, kinachotangulizwa kabla ya Sahih al-Bukhari. Vile vile hapa tuna kitabu kinachoitwa Majmu'atul Fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Unaweza kurudi katika vitabu kama hivi Na vile vile unaweza kurudi katika kitabu kinachoitwa Al-Majmu'u Sharh al-Muhadhab ya Imam An-Nawawi, yametajwa masala kama haya. Na vile vile kwa ziada ya maalumati unaweza kurudi katika kitabu Fatawa Al-Lajnati Daima ukaangalia masala kama haya, ametaja kwamba ni ikhtilaf ya ulama katika suala kama hili. Na vile vile katika Fatawa Al-Balad Al-Haram utakuta ametaja ni masala khilafia. Lakini tuanze na kitabu kinachoitwa Umdatul Qari ambayo ni Sharh Sahih al-Bukhari ya Badruddin al-Aini, na nukuu maneno yake akisema: i'lam anna al-asla fi hadha al-bab anna daf'a al-qimati fi zakati jaizun indana, jua ya kwamba asli ya haya masala ya zaka ni kuwa yafaa kutoa qima, yafaa kutoa qima, daf'a in anna daf'a alqimati fi zakati, kutoa qima katika zaka, jaizun indana, ni jambo linafaa kwetu sisi. Huyu ni mwanachuoni wa mwaka 855 Hijria, sisi tuko mwaka 1446. Ni mwanachuoni wa nyuma na amesema yafaa. Bali si yeye tu, akaweza kunukuu maneno ya masahaba akisema, wa huwa qaulu Umara ibn al-Khattabi wa ibnihi Abdillahi ibn Umara wa ibn Mas'ud wa ibn Abbas wa Muadh. Hii ndiyo kauli sahihi inayotegemewa na hawa masahaba nitakaowataja. Hawa masahaba wasema yafaa kutoa pesa katika zaka au kutoa qima badala ya kutoa kile kitu chenyewe. Ima zakatul fitri, kutoa chakula badala yake ukatoa pesa, yafaa, au katika zile zaka nyingine. Masahaba hawa wa kwanza ni Saidina Umar, wa pili ni Saidina Abdullah ibn Umar, mtoto wa Saidina Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abadila hawa, alafu na Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Tukirudi katika kitabu kinachoitwa Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari, Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani, huyu mwanachuoni mkubwa aliyefariki mwaka 852, ni wa nyuma sana. Ibn Hajar al-Asqalani mwaka 852 asema kunukuu fatwa ya Ibn Rushdin. Ibn Rushdin ni mwanachuoni mkubwa naye asema Ibn Rushdin, wafaqa al-Bukhari rahimahullahu fi hadhihi al-mas'alati al-Hanafiyata. Al-Imam al-Bukhari mwenye Sahih al-Bukhari huyu amewafiki, amemwafiki Imam Abu Hanifa ama amewafiki madhehebu ya Mahanafi katika masala ya kutoa kima au kutoa pesa katika zaka, akakubaliana nao ni kwamba ni jambo la faa, halina mushkil. Huu ni msimamo wa Imam al-Bukhari. Asema maa kathrati mukhalafatihi lahum, pamoja na kwamba anakhtalifiana nao sana, lakini qadahu idha ila dhalika ad-dalil, lakin qadahu ila dhalika ad-dalilu, lakini kilichomfanya yeye kutokushika msimamo huu ya kwamba kutoa pesa katika zaka yani yafaa, hakuna kitu kingine chochote isipokuwa ni dalili zina nguvu, dalili zinazosema yafaa kutoa pesa badala ile kitu chenyewe, jinsi ya kile kitu, ni dalili zenye nguvu. Al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi akashika msimamo huo. Tukirudi vile vile katika kitabu kinachoitwa Musannaf Ibn Abi Shayba, ni kitabu kitukufu cha hadithi. Ibn Abi Shayba ni mwanachuoni mcha Mungu, ni katika ulama usalaf, ni katika masalaf waliotangulia, aliyefariki mwaka 235. Tuko mwaka 1446, huyu kafariki mwaka 235. Ukirudi katika kitabu chake kinachoitwa Musannaf Ibn Abi Shayba, ukirudi katika Musannaf Ibn Abi Shayba anasema, na nukuu maneno yake katika kitabu hichi, ameweka mlango akauita katika mlango wa zaka. Ukiingia katika mlango wa zaka, ameweka mlango akaita hivi: babun fi i'ta'i darahimi fi zakati alfitri. Huu ni mlango, babun, huu ni mlango, fi i'ta'i darahimi, katika kutoa dirham, fi zakati alfitri, katika zakatul fitri, kutoa pesa, dirham ni pesa, katika zakatul fitri. Alafu akaendelea kunukuu akasema, akanukuu kauli ya tabi'i mtukufu mmoja katika maulama wakubwa, maimamu wakubwa wa kitabi'i anayeitwa Abu Ishaq as-Sabi'i. Abu Ishaq as-Sabi'i asema ya kwamba adraktuhum, nimewakuta masahaba, Wahum yu'tuna fi sadaqati lfitri ad-darahima, nimewakuta masahaba wakitoa katika zakatul fitri, wakitoa darahim, pesa. Masahaba, huyu ni mtu aliyeishi na masahaba, amekutana na zaidi ya masahaba 30, na asema kwamba nimekutana na masahaba wengi waliokuwa wakitoa katika zakatul fitri, badala ya kutoa chakula wakawa wanatoa pesa. Asema Ibnu Abi Shayba katika musannaf yake asema adraktuhum wa hum yu'tuna fi sadaqati alfitri ad-darahima biqimati at-ta'ami. Amenukuu Ibnu Abi Shayba, amenukuu fatwa ya huyu Abu Ishaq as-Sabi'i ya kwamba amewakuta masahaba wakitoa katika zakatul fitri pesa kwa kima ya chakula. Haya ni maneno utayapata kitabu kinachoitwa Musannaf Ibni Abi Shayba, ndani yake utakuta masala kama haya. Urudi katika kitabu hicho. Tukirudi katika kitabu chengine cha mwisho ambacho tutamalizia ni Fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Huyu ni mwanachuoni Ibn Taymiyyah aliyefariki mwaka 728. Asema Ibn Taymiyyah rahimahullah, yajuzu ikhraju alqimati fi zakati liluduli ila alhajati walmaslaha, yafaa kutoa qima, thamani, pesa katika zaka, ima zakatul fitri au zakatul mal au zile zaka nyingine zozote. Kwa nini? Kwa sababu ya maslaha na haja ya yule maskini na fakiri, fukara. Yule fukara akiwa hitaji zaidi pesa, ni bora umpe pesa kwa kima kile kitu kuliko umpatie kile kitu chenyewe. Mfano nitatoa kutilia hoja maneno ya Sheikh Islam bin Taymiyyah. Maskini wewe umempatia mchele, umelazimisha watu watoe michele michele michele, michele intolewa, unga zimetolewa, mahindi yametolewa, hajapata kitoweo. Michele hiyo ataila na nini? Ana mahitaji mingi ataka, yahitaji pesa, hana pesa. Kitakachompelekea maskini huyu ataenda kuuza kile alichokipata chakula kwa sababu ya kutafuta hiyo pesa. Kwa hiyo ulama wakasema kwamba ukimpa pesa ni bora zaidi, kwa sababu hiyo pesa itaweza kununua hicho chakula na itaweza kumtekelezea mahitaji anayoyataka yeye mwenyewe kuyafanya. Kwa hiyo bora zaidi, wakasema ulama, ni kwamba ni kumpa pesa, kwa sababu pesa yacheza njia yote, yani pesa yacheza kila mahali, kila anachotaka kununua ile pesa anayo, atanunua hicho chakula, atanunua na pesa, na kimenunuliwa na pesa. Sasa wakajibu ya kwamba ulama hawa waliosema yafaa kutoa pesa katika zakatul fitri na zile zaka nyingine, wakawajibu wale kwamba baada ya wale kusema kwamba Mtume ametaja chakula na masahaba wasema tulikuwa tukitoa chakula. Tayib, sahaba kusema tulikuwa tukitoa chakula katika zakatul fitri haimaanishi haifai kutoa pesa. Ameelezea hali yake alivyokuwa akifanya, ndio ukaona Ibnu Abi yani Abu Ishaq as-Sabi'i akasema kwamba masahaba wengine walikuwa hawatoi chakula, wakitoa pesa. Ndio maana ukaona ni masala ulama wamekhtalifiana. Kwa kifupi ni masala wamekhtalifiana. Wale waliosema haifai kutoa pesa wafaa utoe chakula. Mtu amekinai na rai hiyo atoe chakula. Huyu amekinai kutoa pesa, toa pesa. Sisi tunachokipigania ni kusitolewe kabisa, na cha pili tunachokipigania tusilazimishe watu wafate msimamo wako wewe unavyotaka, ukapinga kwamba watu wamekhalifu manhaji ya Mtume, wamemkhalifu Mtume. Masahaba kina Saidina Umar, tabi'in, tabi'i tabi'in, bali ziko akwali nyingi sikuweza kuzileta za matabi'i, kina Al-Hasan al-Basri wamekubali, Al-Auza'i, kina Al-Imam At-Tawus, wengi wengi. Hatukuweza kuzileta kauli hizo kwa kuhofia kurefusha clip kama hii, lakini ni suala ambalo kwamba halina mushkil. Kwa hizi marje au hizi reference nilizowatajia, ukirudi utaona masala kama haya na yako wazi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Tukimalizia kwanza, wale waliosema kwamba haifai kutoa pesa kwa sababu Mtume ametaja chakula, imebadilika sasa, imekuwa kile chakula alichokitaja Mtume mbona hakitolewi, watu watoa chakula chingine. Mtume ametaja sa'an min tamrin, sa'an min zabibin, sa'an min sha'irin, sa'an min aqitin. Kumetajwa zabibu, tende, mtama. Sisi hatutoi vyakula hivi, sisi tunatoa michele. Mchele hakuna dalili iliyotaja kutoa mchele, hakuna hadithi iliyosema afa utoe mchele.
Wala kutoa unga, wala kutoa aitwaje pojo, hakuna mafuta, hakuna dalili hizo. Lakini wao wakasema yafaa kwa kusema lakini ndio chakula kinacholiwa. Iwapi dalili ya kusema Mtume amesema yafaa zitolewe? Ikiwa Mtume ashavitaja, kwa nini hamkutoa zile alizozitaja Mtume mkatoa vingine? Hii ni kauli ya wale wanaosema wafaa kutoa pesa, wawajibu hawa sasa. Kwa hiyo ni masala ulama wamekhtalifiana. Ukisema watakufuata huku fuata, watakufuata huku fuata, wote wako sawa, hawa wako sawa na hawa wako sawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.